Langu la moyo, manukato yangu, unanifanya nijione hilo popote nitembeapo. Yani uzuri ulionao, baby, okote hakunaga, macho kama gololi, kasula kama malaika, kipepe kipepeo changu papete, unipe pendo lako baby, oh, I love you, yeah.
Okay, hali gani tena mtazamaji, mtazama kwa sasa e bwana, mambo ni mazuri kama mnavyoona hapa nyuma yangu, nipo na maharusi wazuri kabisa, wamependeza kweli kweli. Hili tukio ni bora, hili tukio ni bora, ikiwemo wewe hapo unaitazama kwa sasa. Wewe tukapige story na maharusi wetu siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Amina, hongera sana.
Yes, Bwana asifiwe. Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Mwamba huyo umetisha ndugu yangu, kuanzia chini naona umependeza na umepata maua ambayo umeendana kweli kweli.
Mwamba huyo hapa. Amen, amen.
Majina yako kwa faida ya mtazamaji ambaye hakufahamu.
Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Believe Shuma, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yes.
Believe Shuma, hongera, tayari umepata jiko.
Asante sana, nashukuru kwa sababu mwanzo tulianza na Mungu, bado tuko na Mungu, lakini tutaendelea na Mungu pia.
Okay, ngoja kwanza tusikilize sauti ya bibi harusi. Bibi harusi.
Mambo?
Poa, wow, ana sauti nzuri.
Yes.
Chombo yapi hiyo?
Hii chombo bwana ya Kilimanjaro, kitu cha kipare hicho.
Kilimanjaro. Okay, kabla hatujazungumza naye, tueleze, unaelezeaje furaha yako baada ya kusubiri sana kwa muda mrefu? Mungu amefanya na tayari tukio limetimia. Unaelezeaje furaha yako?
Kiukweli cha kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri. Nashukuru wazazi wangu kwa kunilea vizuri, namshukuru pia na mchungaji wangu Bishop Zakayo Mkemwa kwa kunilea katika malezi mazuri. Kwa hiyo ninayo furaha sana, nashindwa kuielezea.
Unashindwa kuelezea. Bibi harusi, tayari uko na mwamba, jembe hili hapa.
Mambo.
Furaha yako ikoje?
Nafurahi sana kwa sababu nilikuwa sio nisemeje, lakini ilikuwa ni tamelo langu la muda mrefu kwa sababu ni mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo nimefunga ndoa na mtu ambaye nampenda, kwa hiyo nafurahi sana.
Okay, ninaona mzee bwana habahatishi na hataki kuachia mkono kweli kweli. Believe Shuma, una lolote la kuambia vijana ambao wanakutazama sasa hivi, wale ambao wanaogopa ogopa kufanya jambo hili la baraka ambalo umelifanya siku leo, unawaambia nini wale vijana pale?
Kiukweli napenda kuwashauri vijana wenzangu muoe, kwa sababu Biblia inasema chemichemi yako imebarikiwa na wewe utamfurahia mke wa ujana wako. Kwa hiyo vijana ambao mnanitazama sasa hii, msiogope kuoa. Kuoa ni moja ya baraka na ni agizo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo leo nimetimiza agano la Mungu, kwa pamoja ninasema mbingu zimefunguka.
Unaopenda?
Nampenda sana.
Mtazame kwanza bibi harusi.
Baby, nampenda.
Nataka umwambie lile neno zuri ambalo ulikuwa nalo moyoni halijui.
Kiukweli hakuna neno zuri zaidi ya kukupenda.
Mtazame sasa.
Nitakutunza mwanangu. Mimi ni Mchaga, natafuta hela, nitakutunza sana.
Bibi harusi, naona unamwambiaje?
Nampenda pia, namtunza pia kama atakavyo nitunza mimi.
Tazame kwanza. Bwana, mambo ni mazuri. Believe Shuma, mbingu imeshafunguka sasa.
Mbingu zimefunguka, kiukweli leo ziko wazi na Mungu anajua. Pete hii hapa mwanangu, pete hii hapa.
Bwana, hii hapa. Bwana, abahatishi, ni kweli tayari. Onyeshe tena. Walisema sitafika na hapa ni wapi?
Sifiki mbali, hapa ni wapi? Si unamuona mke?
Believe Shuma, mimi ngoja niwaache. Nadhani mnaelekea eneo la kupiga picha.
Yes, tunaelekea kwenye.
Wanaelekea eneo la kupiga picha, nadhani tutakutana ukumbini.
Amen, karibu sana bwana.
Mnatisha sana.
Asante sana.
Haya, chezeni basi tuone. Aha. We, mnatisha sana jamani.
Ua langu la moyo, manukato yangu, unanifanya nijione hilo popote nitembeapo. Yani uzuri ulionao, baby, okote hakunaga, macho kama gololi, kasula kama malaika, kipepe kipepeo changu papete, unipe pendo lako baby, oh, I